Mimi ni Songasonga. Mimi nasema hivi. Leo nataka kuongea na huyu gavana wa Nairobi, Sakaja. Mimi namwambia Sakaja hivi. Sakaja, kuna kazi unafanya. Wamama ndio wako wengi hapo kwa government yako. Wamama ukiongea unasikia wamama anasema mara mara nini. Ulichukua wale ambaye hata ni kama wewe ni failure tupu. Kusema tu kweli, jaribu ende hapa Mama Lucy. Kitanda moja unapata mtu amezaa wako kama watu tatu kwa kitanda moja, watu tatu. Unapata mtu mguu yake anaangalia pande hii, hati mguu ya huyu pia anaangalia pande hii. Kwani wako kwa jela? Hata watu wameshikwa, wameua watu walalangi vile wao mama walala huko. Eh? Unapata mama amezaa baada hata hajaoga. Unapata kama nasa anamwambia lala chini. Mtu amezaa amelala chini. Kwani yeye ni maiti? Eh? Hati unasema wewe ni governor. Hati Mama Lucy ni yenu. Enda tu hapa Mama Lucy hapa karibu, tuende tu mguu. Unapata kitanda moja ile kadogo. Sasa mama anasema juu anapenda mtoto yake, hawezi lala juu na mtoto juu anaweza kuwa mtoto. Beta sasa mama risk alale chini na watoto watatu walale juu. Hapo ndio utasikia mtoto ya mtu amepotea. Hati Sakaja we ni governor. Ya siku gani? We kazi yako ni kutengeneza nywele na kutengeneza ndevu. Hata ndevu haukupewa. Unatengeneza ni vitu hakuna. Hati mwanaume lazima kuwe na ndevu. Kama hujapewa tulia, utapewa, lakini kama utapewa nyamaza. Yaani usitaki Mungu. The reason why hakupewa.
Eh?
Tunajua mwanaume ni ndevu.
Eh.
Lakini kama hukupewa tulia. Mungu ndiye amejua the reason why hukupewa.
Si ndio kama hizi zangu.
Kwani kazi yako ni nini? Ni kwenda tu kwa museum. Watu wanalia hapa hapa, si lazima kuja Jacaranda. Sisi tumezoea na kuteseka. Tumezoea. Lakini enda pale. Watu wa daktari ukiangalia hapo, ati mtu anakufa kwa line. Kwa line mtu anakufa kwa line. Mpaka siku gani? Kwa line mtu anakufa tu hapa tu. Kama mtu hana pesa, huwezi tibiwa. Mtu hana pesa, huwezi saidiwa. Mpaka siku gani? Hadi tulisema kaunti ilikuja. Hii ndio usitu kunai karibu. Hizi Uhuru alijenga hizi vile alienda, hata zifanyi kazi. Enda hapo Umoja. Hata waweke hizo vitu kwa lodge. Watu walale huko. Kama ni ngumu weke hizo mauzi Uhuru alijenga, sikuwe lodge, watu walale huko. Kwanza bei ya unga iko juu sana na wengine wana manyumba. Weka siku moja ikuwe mbao. Mtu alale na sukuru. Kuliko kudanganya watu ni dawa. Dawa hata Panadol hakuna kwa hizo mauzi. Unapata mtu si daktari anakuandikia enda kwa kemisi fulani, hiyo kemisi ni yake. Sakaja, sababu gani ufanyi kazi? Mpaka siku gani wamama wanalia? Jaribu uende hapo clinic, mtu akienda tu clinic utapanga line mpaka uchoke.
Mpaka uzalia hapo.
Mtu anakata wait kwa line mpaka siku gani? Nataka kumwambia huyu vice wetu, huyu yenu, huyu si yangu. Huyo anaitwaje? Gachagua. Huyu jamaa lazima ajue kuongea. Gachagua lazima ujue kuongea na watu. Unasema ulisoma, lakini uzuri ya Gachagua ni moja tu. Ni moja tu. Hapo nimeshukuru Gachagua. Mimi si fan wako, lakini ulifanya kitu ya maana. Masaa ulikuwa unafanya campaign, ulipromise ukifaulu nyama na mchele utaweka Central. Ulipeleka. Congratulations, hapo umefanya kazi. Kwani deni gani tena uko nayo ya Central? Tena ulisema tena juzi lazima wajichunge sana na wajue saa hii hakuna mahali watauza hiyo mambo ya majani chai. Utapelekea nani? Hata sisi Wanyanza tumechoka nayo. Hatutaki. Sisi pia hatutaki. Kama wataki samaki, si lazima wakule samaki. Sisi pia hatutaki waru. Mali Kenya imefika, kula kwa mlango ya mama yako. Vile nani alisema mjukuu, kila mtu unajua mama yako, yaani ukule hapo. Mimi usikuje kukula kwa mama yangu. Hey, mama yangu pia tukisakula na yeye tutakufa. Juu maisha ni ngumu. We kula kwa mama yako, ukisakula kwa mama yako, ngoja kifo. Si ati najigamba, sisi watu tunatoka Nyanza. Wengine wanasemanga oh, hati watu wa Nyanza tunajigamba. Bwana, sisi tunalima. Tunalima na sasa watu wamevuna. Kama unataka kujua chakula inatoka Nyanza, enda Country Bus. Enda hapa tu hapa. Utapata unasemanga ati Kisii. Kwani sisi pia tunalima ndizi.
Na miwa.
Mahali imefika utauzia mwenzako. Utauzia tu mwenzako. Juu alisema hii ni kampuni. Kama unataka kujua, enda EPZ. Wa vijana wamesimamishwa, wa vijana wengi sana. Sasa hii hakuna shift ya usiku EPZ, ni mchana peke yake. Na waliandika wa vijana over 10,000 people, wataenda wapi? Eh? Sasa hii ukikuja hata hapa Jacaranda, ukikuja weekdays ni kama weekend. Watu hawana kazi. Mjengo pia watu wanapanga online. Na Gachagua alisema watu waende mjengo, na mjengo walishapanga online kuna katululu. Utapata kazi wapi? Eh?
Tumechoka bwana.
Kazi ya mijengo inapangwa ni kuna corruption hata kuliko kazi ya jua, kuliko kazi ya ofisi. Wa vijana watakufa wote. Na kuachia kimbikimbi. Ya mwisho. Ya mwisho. Nasema hivi. Masaa imefika, lazima tupige hesabu. Raila Amolo Odinga, wacha kila mtu ateseke. Wacha kila mtu ateseke. Ikifika hati mambo ya maandamano wanasemanga hati Wajaluo ndio wanaendanga maandamano. Niko na swali moja tu, hati wanaongeanga mbaya. Ende usome vile wanatoa comment bwana. Hata wewe unaweza stuka. Unapata kama Waweru wanasemanga Wajaluo wapigwe tu risasi juu tunaongeanga mbaya. Kwani Tom Mboya aliuawa na Njoroge alikuwa maandamano 1969? Pale pale tu alikuwa maandamano.
Robert huko.
No, Ruto bado huko yeye alikufa nini? Through, aliwekwa kwa ndege ndiye akaenda akakufa hapo. Ndiye nauliza swali ya mwisho. Masaa Tom Mboya alikufa akapigwa risasi na Njoroge, soma historia utapata. Na wetu wanasemanga sababu gani Wajaluo na Wakikuyu wanavurutana? Wacha nikushow hiyo kitu moja leo. Masaa Kenyatta alitolewa jela. Sisi ndio tungekuwa rais saa hii. Oginga Odinga alikataa akasema wacha huye akuje. Apewe, akapewa. Sababu gani Masaa James Gichuru alikuwa na step down? Kenyatta kuwa chairman ya KANU. Nani alikuwa anajua?
Bwana
Na kuachia ya mwisho.
ya mwisho gani bwana?
Na kuachia ya mwisho. Ndio hii, ndio hii. Kuja uongee. Ndio hii.
Mulika, ona, mulika hawa na kamera wanataka kuongea hawa wawili. Kwani alikuwa amenona?
Okay. Okay, asante sana mimi.